Rafiki yangu msikilizaji, leo tusikilize simulizi ya Meri aliachwa na mume wake sababu alikuwa kibonge. Naomba sikiliza simulizi hii hadi mwisho ili ujifunze mengi. Meri daima alikuwa mke mwenye upendo na kujitolea kwa Brayan. Ndoa yao, japokuwa ilikuwa imejaa changamoto, ilijengwa juu ya tumaini na uvumilivu. Kwa miaka mitatu mirefu walivumilia matatizo ya kifedha pamoja, wakishikilia ndoto kwamba siku moja mambo yangekuwa bora. Kisha siku moja ya hatari, Brayan alipokea mwaliko wa kuhudhuria kikao cha kibiashara cha hadhi ya juu. Tangu awali alikuwa mtu mwenye malengo makubwa na nafasi hii ilionekana kama ndoto waliokuwa wamekuwa wakiisubiri. Asubuhi ile Meri alimbusu mumewe kumtakia mafanikio bila kujua kabisa kwamba maisha yake yalikuwa karibu kubadilika milele. Siku zikapita na Meri akawa akisubiri kwa hamu kurudi kwa mumewe, lakini hakurudi. Mwanzoni alidhani labda alikuwa bize tu. Aliendelea kumpigia simu mara kwa mara lakini hakujibu. Ujumbe alioutuma ulibaki bila kusomwa. Moyo wake ukaanza kujaa hofu. Ni nini kilikuwa kinaendelea? Kisha habari ya kushangaza ikafika. Rafiki yake alimweleza kwamba Brayan alikuwa amefikia hoteli ya kifahari mjini. Akiwa amechanganyikiwa na akihitaji majibu, Meri alikimbilia hotelini. Alipofika ndani, moyo wake ulikuwa unadunda kwa kasi. Alitafuta kwenye eneo la mapokezi na hapo akamwona. Brayan alikuwa amesimama katikati ya ukumbi mzuri wa hoteli, amevalia nguo za kifahari, akionekana tofauti, tajiri zaidi, mwenye kujiamini zaidi. Lakini hakuwa peke yake. Mrembo kijana alisimama pembeni yake, amemshika mkono kwa umiliki wa hali ya juu. Pumzi ya Meri ikakata ghafla. Akasogea kwa hatua za haraka, sauti yake ikitetemeka, "Brayan, kuna nini kinaendelea? Nimekuwa nikikupigia simu kwa siku kadhaa. Uliniambia kuhusu mkataba, je, uliupata? Na huyu ni nani?" Kabla Brayan hajajibu, yule msichana akatabasamu kwa dharau na kuzungumza, "Mimi ni Nora, mke wa Brayan sasa. Hana muda tena wa kupoteza na nguruwe mkubwa kama wewe." Meri akahisi kana kwamba hewa yote imeondoka kwenye mapafu yake. Kwa sauti ya uchungu akamwambia, "Unathubutuje kuniita nguruwe?" Kisha akamgeukia Brayan akitafuta usoni pake ishara yoyote ya majuto, lakini hakukuwa na dalili yoyote. "Meri," Brayan akasema kwa baridi, "usijisumbue kunitafuta tena. Nimekoma na wewe." Ulimwengu wake ukavunjika. "Nitakutumia pesa kidogo ili ujitunze," aliendelea, "na wakili wangu atakuletea karatasi za talaka, uzisaini." Machozi yakajaa machoni pa Meri. "Kwa hiyo hunitaki tena kwa sababu tu umepata utajiri? Kwa sababu mimi ni mnene?" Brayan akakwepa macho yake. Badala yake akamgeukia Nora na bila kusita akamvuta karibu na kumbusu mbele yake. Moyo wa Meri ukavunjika vipande vidogo. Wakati huo, mwanaume mmoja aliyekuwa akipita karibu akasimama, akimtazama Meri kwa sura ya kutambua, "Samahani, wewe ni Meri?" Meri akiwa bado katika mshtuko akamgeukia mgeni huyo. Akamtazama vizuri na ghafla akapumua kwa mshangao, "E Mungu wangu, e! Maganga!" Maganga alikuwa jirani yake wa utotoni, yule mvulana waliosoma naye shule moja ambaye hakuwa amemuona kwa miaka mingi. Lakini sasa mbele yake hakuwa mvulana yule wa zamani, bali mwanaume mwenye nguvu na utajiri mkubwa. "Meri," Maganga akasema kwa tabasamu la joto, "nimekukosa sana." Machozi yakaanza kumtiririka Meri, "Nimekukosa pia, Maganga." Uso wa Maganga ukabadilika ghafla alipotazama Brayan na Nora. "Nimeona kilichotokea sasa hivi, huyo ndiye mume wako?" Kwa sauti iliyojawa na maumivu, Meri akajibu, "Alikuwa mume wangu hadi sasa. Ameniita mnene na kunitupa kwa ajili ya mtu mwingine. Baada ya miaka 3 ya ndoa anataka kunitaliki." Kisogo cha Maganga kikaimarika. "Ni jambo la kushangaza kwa sababu mimi ndiye niliyeidhinisha ule mkataba wake." Meri akashangaa, macho yakipanuka, "Una maana gani?" "Usijali," Maganga akaendelea kwa sauti yenye msisitizo, "nitashughulikia hili."
Brayan na Nora wakaondoka hotelini wakimwacha Meri akiwa amesimama pale akiwa amevunjika moyo na kupotea. Maganga akamgeukia, naweza kukupeleka nyumbani? Meri akafuta machozi, sina nyumba tena. Uso wa Maganga ukawa mpole, basi njoo kwangu. Unaweza kukaa kadri unavyotaka. Meri akasita, lakini mke wako atafikiriaje nikija kwako? Maganga akatabasamu, sina mke bado, kwa hiyo uko huru. Na hivyo wakatoka kuelekea mwanzo mpya wa maisha. Safari ya kuelekea nyumbani kwa Maganga ilikuwa kimya. Meri alitazama nje ya dirisha, mawazo yake yakiwa mazito. Saa chache tu zilizopita alikuwa mke, akishikilia tumaini kwamba mumewe angerudi nyumbani na habari njema. Sasa alikuwa hana makazi, amedhalilishwa na kutelekezwa. Maganga akamwangalia kwa upole akisema, huhitaji kuendelea kufikiria sana juu ya hili, Meri. Najua inauma, lakini utakuwa sawa. Meri akatabasamu kwa uchungu, sawa? Nitakuwaje sawa, Maganga? Nilimpa Brayan kila kitu. Nilikaa naye tulipokuwa hatuna kitu, nikiamini kwamba siku moja tutakuwa na maisha bora. Sasa baada ya kupata pesa anaona sina maana tena. Maganga akavuta pumzi, watu wengine hubadilika wanapopata pesa. Lakini amini mimi, Meri, kitendo cha Brayan kinasema zaidi juu yake kuliko juu yako. Walipofika mbele ya jumba kubwa lenye nguzo ndefu, bustani zenye maua mengi na chemchemi zinazometa, macho ya Meri yakapanuka. Maganga, hii ni nyumba yako? Maganga akatabasamu, moja kati ya nyumba zangu, kisha akashuka kwenye gari na kumfungulia mlango. Meri akasita, una uhakika ni sawa nikikaa hapa? Bila shaka, Maganga akamhakikishia. Njoo tu tuingie ndani. Ndani nyumba ilikuwa maridadi zaidi kuliko nje. Taa kubwa za chandelia zilitundikwa juu, samani za bei ghali zikiwa zimepangwa vizuri na harufu ya hali ya kifahari ikitanda. Lazima una njaa, Maganga akasema. Nikuandalie chakula? Meri akatikisa kichwa, hapana, acha nipike mimi. Itanisaidia kuondoa mawazo. Maganga akainua nyusi, una uhakika? Ndiyo, Meri akatabasamu, kupika kunanifanya nijisikie vizuri. Maganga akatabasamu, sawa basi, jiko ni lako. Meri alipofika jikoni alishtuka kwa mshangao, lilikuwa kubwa, lenye vifaa vya kisasa, meza za marumaru na rafu zilizojaa viungo vya hali ya juu. Alipokuwa akitafuta vifaa, kitu kikamvutia macho, kitabu cha Kichina cha kupunguza uzito. Akiwa na udadisi, alikifungua na kuanza kukisoma. Kilikuwa na mapishi ya chai za mitishamba na mpango wa lishe ya kupunguza uzito. Alipokuwa akisoma, mwanga wa matumaini ukamjia. Sauti ya Maganga ikamshtua, unapendezwa na hicho kitabu? Akageuka na kumwona Maganga amesimama mlangoni akitabasamu. Hiki kilikuwa cha mama yangu, akaendelea. Alipokuwa mdogo alikuwa mnene sana, lakini alifuata hatua zilizomo humu na sasa amebadilika kabisa. Meri akapanua macho, kweli? Una picha yake? Maganga akatoa simu na kumwonyesha picha. Meri akapumua kwa mshangao. Mwanamke kwenye picha alikuwa mwembamba, mwenye mvuto na heshima. Anapendeza sana, Meri akasema kwa heshima. Maganga akatikisa kichwa, alijitahidi sana. Kama unataka kujaribu, naweza kukusaidia. Meri akatabasamu kwa mara ya kwanza siku hiyo, nadhani nitajaribu. Na hivyo sura mpya ya maisha yake ikaanza. Kwa siku za mwanzo, Meri hakutoka chumbani mara nyingi. Maumivu ya usaliti wa Brayan bado yalikuwa mabichi na kila alipojaribu kuyasahau, kumbukumbu ziliendelea kumfuata. Aliendelea kujiuliza, je, kweli nilikuwa sifai? Je, uzito wangu ulifanya nisiwe wa kupendwa? Maganga alimpa nafasi, lakini alikuwa karibu kila alipohitaji mtu wa kuzungumza naye. Alimchekesha, alimhadithia hadithi za utotoni na taratibu Meri akaanza kujisikia mwepesi, si kwa mwili bali kwa moyo. Kisha siku moja asubuhi akafanya uamuzi. Aliingia jikoni, akachukua kitabu cha Kichina cha kupunguza uzito na kukisoma kwa makini. Kilikuwa zaidi ya kunywa chai au kujinyima chakula, kilikuwa mabadiliko kamili ya maisha, kilijumuisha tiba asilia, lishe yenye afya na mazoezi rahisi.
Maganga akaingia na kumkuta akisoma, kwa hiyo umedhamiria kweli? Meri akatikisa kichwa, ndiyo, nataka kufanya hivi, Maganga, si kwa ajili ya Brayan, si kwa kulipiza kisasi, bali kwa ajili yangu. Nataka nijiamini tena. Maganga akatabasamu, huo ndio moyo wa ushindi. Usijali, nitakusaidia hadi mwisho. Siku za kwanza zilikuwa ngumu. Meri ilibidi abadilishe mfumo wake wa kula, anywe chai za mitishamba zenye ladha ya ajabu na kufanya mazoezi mepesi. Alikuwa amezoea kula milo mizito na kuzoea lishe yenye udhibiti ilikuwa kama adhabu. Siku moja jioni, baada ya siku ndefu ya kufuata ratiba, Meri alikaa kwenye kochi akiwa amechoka. Maganga akaungana naye akiwa na glasi mbili za maji yenye limau. Umechoka? Akauliza akimkabidhi glasi moja. Meri akavuta pumzi sana. Sikuwa najua mabadiliko yanaweza kuwa magumu hivi. Maganga akacheka, kila kitu chenye thamani kinahitaji jitihada. Lakini tayari naona mabadiliko. Meri akamwangalia kwa mashaka, unafanya tu nijisikie vizuri. Hapana, nasema ukweli, Maganga akasema. Una mwanga sasa, si kwa nje tu, bali pia ndani. Meri akatazamisha macho chini akinywa maji kuficha aibu yake. Wiki zikapita na Meri akaendelea kushikamana na ratiba yake. Taratibu akaanza kuona mabadiliko, nguo zikawa zinamkaa kwa upana zaidi, uso wake ukaanza kuwa mwembamba na nguvu zikarejea. Kila alipokuwa akijitazama kwenye kioo, aliona toleo jipya la yeye, mwanamke mwenye nguvu na kujiamini zaidi. Siku moja jioni, Maganga akampeleka kwenye hafla ya kibiashara. Alipovaa gauni jeupe lenye mvuto, akatembea na kichwa juu, alionekana mrembo na mwenye heshima. Maganga akamwongelesha kwa sauti ya chini, unapendeza sana. Meri akatabasamu, asante kwa kila kitu, Maganga. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, Meri alihisi furaha ya kweli. Mabadiliko ya Meri yalikuwa ya kushangaza. Baada ya miezi michache tu, alikuwa amepunguza uzito uliokuwa ukimfanya ajisikie vibaya, lakini muhimu zaidi, alikuwa amepata kujiamini na kupata kusudi jipya la maisha. Kila asubuhi alikuwa akiamka akiwa na nguvu, akifanya mazoezi, kula chakula chenye afya na kufuata ratiba ya chai za mitishamba kwa umakini. Kwa msaada wa Maganga aliendelea kumtia moyo, alijisukuma kupita mipaka yake ya awali. Hakuwa tena akilia kwa sababu ya Brayan. Badala yake alilenga kujiboresha na kuwa toleo bora zaidi la yeye mwenyewe. Siku moja jioni, Maganga alimualika katika hafla ya kibiashara yenye heshima kubwa. Umefanya kazi kwa bidii, akamwambia, unastahili kufurahia. Meri akasita, sijawahi kwenda kwenye hafla kama hii kwa miaka. Watu hawatanihukumu. Maganga akatabasamu, amini mimi, Meri. Wataona tu heshima na mvuto wako. Akiwa na moyo uliojazwa na ujasiri mpya, Meri aliamua kwenda. Alivaa gauni jekundu la kupendeza lililokaa vizuri kwenye umbo lake jipya. Alipotoka chumbani, taa ya Maganga karibu ianguke. Wow, akamwambia kwa sauti ya chini, umependeza sana. Meri akatabasamu kwa aibu, unadhani hivyo? Ninajua hivyo, Maganga akamwambia akimtolea mkono. Hafla ilikuwa ya kifahari, mabepari, watu maarufu na watu wenye ushawishi walijaza ukumbi, wakicheka na kuzungumza huku wakiwa na glasi za champagne. Meri alihisi wasiwasi kidogo, lakini alikumbusha nafsi yake kwamba sasa alikuwa anastahili kuwa hapo. Walipokuwa wakitembea, aligundua watu wakimwangalia kwa jicho la kuvutiwa. Sio kwa kumsema, bali kwa kumtamani. Hakuwa tena yule mwanamke asiyejiamini aliyetelekezwa, sasa alikuwa mwenye heshima, mwenye mvuto na urembo wa kipekee. Kisha ghafla macho yake yakamwona mtu anayemfahamu, Brayan. Moyo wake ukadunda. Alikuwa amesimama na Nora, lakini sasa hakuonekana mwenye kujiamini kama zamani. Uso wake ulikuwa na wasiwasi. Macho ya Brayan yakazunguka ukumbi, kisha yakatua kwa Meri. Alikunja nyusi akimtazama, akamsukuma Nora, huyu mwanamke ni nani? Anaonekana kama ninamfahamu. Nora akamtazama Meri na kuinua mabega, sijui, lakini ni mrembo.
Brayan akasogea hatua chache, macho yake yakiwa yamefungwa kwa Meri, kisha ghafla akapatwa na mshangao. "Meri," akasema kwa sauti ya mshangao mkubwa. Meri akatabasamu kwa upole, "Hujambo Brayan." Macho ya Brayan yakamkagua juu chini, kana kwamba haamini anachokiona. "Umebadilika sana." "Ndiyo," Meri akasema kwa utulivu. Maganga ambaye alikuwa akitazama kimya, akauliza kwa sauti ya kawaida, "Kuna tatizo, Brayan?" Brayan akakwaruza koo, "Nilishindwa kumtambua, ni mabadiliko makubwa." Sauti yake ikawa na majuto yaliyofichwa. Meri akamsogelea kidogo, akamnong'oneza, "Kwa sababu yule mwanamke uliyemtupa hayupo tena." Brayan akabaki amesimama bila kuzungumza, akitambua kwamba alifanya kosa kubwa zaidi maishani mwake. Nora akigundua macho ya Brayan yamegandia Meri, akavuta mkono wake. "Brayan, kwa nini unamtazama sana?" "Acha tu," akasema kwa haraka, akijaribu kuficha hisia zake. Lakini moyoni alikuwa anajua alikuwa amepoteza kitu kisichoweza kurudi tena. Maganga akatabasamu kwa kificho, akimwambia Brayan, "Unajua Brayan, Meri amekuwa akifanya mambo makubwa siku hizi. Amebadilika na kuwa mwanamke wa kipekee." Brayan akabana taya, "Ninaweza kuona hivyo. Na kati yenu wawili kuna nini?" Maganga akatabasamu zaidi, "Meri ni mchumba wangu." Macho ya Brayan yakapanuka, "Nini?" Meri akainua mkono wake kuonyesha pete ya almasi inayong'aa. "Ndiyo, Brayan, mimi na Maganga tunatarajia kuoana." Kwa muda mfupi, Brayan alihisi kizunguzungu. Mwanamke aliyemtelekeza sasa alikuwa na mmoja wa wanaume wenye nguvu zaidi nchini. Alikuwa amedhani angeangamia bila yeye, lakini badala yake alikuwa amepaa juu ya kiwango chake. Msaidizi wa Maganga akakaribia na faili mkononi. "Bwana, ripoti uliyotaka." Maganga akachukua faili akapitia haraka, kisha akamtazama Brayan. "Kuhusu mkataba wako, Brayan, ripoti hazijaridhisha. Kampuni yako haijatekeleza sehemu muhimu za mradi. Ikiwa hutamaliza kazi ndani ya mwezi mmoja, utalazimika kurudisha pesa zote." Uso wa Brayan ukapauka. "Tafadhali niongezee muda." "Biashara ni biashara," Maganga akasema kwa utulivu, "na kuanzia sasa utakuwa ukiripoti moja kwa moja kwa Meri kila wiki." Brayan akashuka moyo. Mwanamke aliyemuita nguruwe mkubwa sasa ndiye mwenye dhamana ya hatima yake. Kampuni ya Maganga ikachukua hatua. Siku zikapita na Brayan akashindwa kutimiza masharti. Wiki mbili kabla ya muda kuisha, Nora akapanga mizigo yake na kuondoka. "Sitakaa kukuona ukifilisika," akamwambia kwa baridi, "nilidhani wewe ni mshindi, lakini kumbe ni mtu wa kawaida tu." Brayan alibaki peke yake. Mwanamke aliyemsaliti Meri kwa ajili yake alimwacha papo hapo. Meri alipokagua ripoti ya mwisho ya Brayan, aliona mradi umeshindikana na kulikuwa na kasoro nyingi za kifedha. Akampigia simu Maganga, "Brayan ameshindwa kutimiza. Tunapaswa kuanza mchakato wa kurejesha fedha." Kesho yake Brayan alipokea barua rasmi. Kampuni ilikuwa inamshtaki kwa kuvunja mkataba na kutumia vibaya fedha. Akaambiwa akaunti zake zitagandishwa na akishindwa kulipa, mali zake zitataifishwa. Akamkimbilia Meri akiomba, "Meri, tafadhali, nilikosea. Usikubali wanichukue kila kitu." Meri akamwangalia kwa utulivu, "Uliniacha bila kujali nitakavyoishi. Hukujali nilichokuwa nacho. Na sasa unataka huruma? Huu sio mchezo wa kisasi, Brayan, huu ni uwajibikaji. Ulipoteza nafasi yako." Brayan akapiga magoti akilia, lakini Meri alikuwa ameshaamua. Kesi ikaendelea na ndani ya wiki chache Brayan alipoteza kila kitu: magari yake, nyumba yake na hadhi yake. Kutoka kwa mfanyabiashara tajiri akawa mtu asiye na kitu. Wakati huo huo, maisha ya Meri yalistawi. Hakuwa amebadilika kimwili pekee, bali alikuwa amekuwa mwanamke mwenye nguvu na kujiamini. Mahusiano yake na Maganga yakazidi kuimarika na hivi karibuni walitangaza ndoa yao. Siku ya harusi, Meri alipokuwa akitazama kioo akiwa amevaa gauni jeupe la kifahari, alitabasamu.
Alikuwa amewahi kufikiria kwamba kumpoteza Brayan ndilo jambo baya zaidi linaloweza kumtokea, kumbe lilikuwa jambo bora zaidi lililowahi kumtokea. Alijipata, alipata upendo wa kweli na zaidi ya yote alishinda. Funzo la hadithi hii: usikubali thamani yako ipimwe kwa mali au muonekano wako. Wale wanaokupenda kwa dhati watakubali na kusimama nawe hata nyakati ngumu. Mafanikio halisi ni pale unapojijenga tena na kustawi hata baada ya kuumizwa. Meri alipoteza kila kitu, lakini akajipata tena na kushinda kuliko alivyowaza. Lakini je, wewe ungekuwa kwenye nafasi yake, ungempa Brayan nafasi ya pili au ungemwacha aendelee kuonja matunda ya makosa yake? Kama umeipenda simulizi hii, naomba ulike video yangu na usubscribe kwenye chaneli yangu. Asante sana. Nakupenda na uwe na siku njema.